Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu Muislam, vipi? Ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, kushare na kukomenti katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Leo nina kitabu hapa cha Kunuzul Asrar wal Maani. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kwanza kina faida nyingi, endapo utakapokipata kitakusaidia, lakini hiki changu ni soft copy, hiki changu ni copy. Original yake sio hivi, maana yake usije ukaona ili jalada alafu kafikiri kitabu chenyewe ni kama hiki kalaki kama hii. Hapana, kitabu chenyewe ni tofauti, lakini kinaitwa Kunuzul Asrar wal Maani, na tuko nacho soft copy kwa maana PDF na namna kama hivi unavyoona. Sasa leo nafungua katika ukurasa wa 144, alafu hapa nataka tu nikuelezee kitu, maana katika ukurasa huu wa 144 na nakusudia tu kukupatia faida moja, lakini kina faida nyingi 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 sana, sawa. Lakini tu hiki kitabu ukurasa wake wa 144 inasema wa mimma yanfa'u litardi shayatini min albaiti, sawa, au makani. Na hii ayatu hapa alikuwa anaelezea faida ya Ayatul Kursi, lakini sasa katika hiyo aya faida ya Ayatul Kursi, kwa maana mimi nakupa moja, kwa maana ni nyingi sana hapo, umeweka nyingi sana faida za Ayatul Kursi, lakini mimi nakupa hiyo moja tu kwa ajili ya kuwakimbiza mashaitani katika nyumba, kuwaondosha watoke kabisa katika nyumba. Kuna nyumba nyingine za mashaitani. Sasa ukitaka kuwafukuza hawa mashaitani katika nyumba, majini wabaya waliokaa katika nyumba, upate usingizi, unateseka, mara ndoto mbaya mbaya unazoziota, lakini sasa kwa ajili ya kuondosha mashaitani utaisoma, sawa. Anasema antakra Ayatul Kursiyi sab'a marra, utaisoma Ayatul Kursi mara saba, fi kulli zawayati min alzawayati alghurfati, kwa kila kona ya nyumba utaisoma Ayatul Kursi mara saba kwa kila kona.